Wa min al-umur allati inharafa anha ansaru sunna, miongoni mwa mambo ambayo wamepinda kwayo ansaru sunna, alihtiqaru wat-ta'nu, kudharau na kuwasema vibaya, fi baadhi ulamai ahli sunna, baadhi ya wanachuoni wa ahli sunna wanawatukana. Na manhaji ahli sunna ni kuwaheshimu maimamu wa sunna. Miongoni mwa madhhabi ya watu wa bid'ah na alama za hizbiyya ni kuwachukia maulama wa sunna na kuwasema vibaya. Haya ni maneno yaliyokaririwa katika vitabu vya watu wa sunna. Kwa hiyo wao wanawasema vibaya, wanawasema vibaya baadhi ya maulama alladhina yudafi'una 'anil manhaj salafi, maulama wanaoitetea manhaji salafi kwa nguvu, wayakumuna binushi al-umma, maulama ambao wanasimama kwa ajili ya kunasihi umma, amthala Sheikh Aman al-Jami, mfano wa Sheikh Aman al-Jami wa Sheikh Muqbil bin Hadi al-Wadi'i wa Sheikh Rabi' bin Hadi al-Madkhali wa ghairihim, na wengineo. Utakuta hawa maansaru sunna wanawasema vibaya maulama wakubwa kama hawa. Almaruf fi kutubi ahli al-ilm qadiman wa haditha, jambo linalofahamika katika manhaji salaf kwenye vitabu vya ahli al-ilmi vya zamani na vya sasa, anna at-ta'na fi ulamai ahli sunnati haram, kwamba kuwasema maulama wa ahli sunna ni haram, walwaqiyatu fihim, na kuwasema vibaya, wa shiddatu muadatihim, na kuwafanyia uadui mbaya, alamatu li ahli albid'a, hizo zinakuwa ni alama za watu wa bid'a. Kwa hiyo kule kuwasumbua na kuwatweza na kuwananga hawa maulama wa ahli sunna, hii ni dalili ya kupinda kwa ansaru sunna. Fa jamaatu ansari sunna, jamaa ya ansaru sunna, yudhhiruna, wanadhihirisha al-adawata ala ahli al-ulama, al-adawata ala haulai al-ulama, wanadhihirisha uadui kwa hawa wanachuoni al-a'imma al-kibar, ma anna al-a'imma al-kibar, pamoja na kwamba maulama ambao ma anna al-ulama al-a'imma al-kibar, pamoja na kwamba maulama maimamu wakubwa, yuzakuna alaihim, wanawasifia na wanawapa tazkia, wayushaddiduna ala man yat'an fihim, na wanamfanyia tashdidi yule ambaye anawasema vibaya hawa maulama ambao ni wakubwa. Qala Sheikh Abdul Aziz bin Baz rahimahullah ta'ala, anasema Sheikh Abdul Aziz bin Baz rahimahullah ta'ala fi Sheikh Aman al-Jami, kuhusiana na Sheikh Aman al-Jami, anasema Ibn Baz, Muhammad Aman al-Jami, huyu Sheikh Muhammad Aman al-Jami maarufu ladayya, anafahamika kwangu mimi bil ilmi wal fadli, kwa elimu na ubora. Yani ni mtu mwenye ilmu, ni mtu bora, sivyo kama wanavyosema hawa Ansaru Sunna. Wa husnul aqida, na ana aqida nzuri, wa nashat fi da'wa, na ana nashat, ana ile movement katika da'wa, anasonga mbele katika da'wa ila Allah subhanahu wa ta'ala. Wa tahdhir min al-bid'i wal khurafat, na anasonga mbele na nashat kubwa, na ana nashat katika kuitahadharisha bid'a na ukhurafi. Ghafara Allahu lahu, Allah amsamehe, wa askanahu fasiha jannatihi, na amlaze katika janna ipana, wa aslaha dhurriyatahu, na watengamaze familia yake, wa jamaana wa iyahu wa iyakum, na tukusanye Allah na yeye na nyinyi fi dari karamatihi, katika nyumba ya ukarimu wake. Innahu samiun qarib, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kukubali dua na ni Allah subhanahu wa ta'ala yuko karibu. Haya maneno yanasema Ibn Baz hali ya kuwa Aman al-Jami ashafanyaje? Ashafariki. Kisha wanasimama hawa jamaa wanaanza kumsema, wanasimama hawa jamaa wanaanza kumsema na kumnanga na kumsema vibaya. Wakala aidan, anasema pia Ibn Baz bikhususi sahibi al-fadila الشيخ محمد أمان الجامي، الشيخ محمد أمان بن علي الجامي، nikihusisha mwenye ubora Sheikh Muhammad Aman al-Jami wa Sheikh Rabi' bin Hadi al-Madkhali, kilahuma min ahli sunnah, wote hawa ni katika ahli sunna, wa ma'rufani ladayya bil ilmi wal fadl, na wanafahamika kwangu mimi kwa elimu na ubora, wala aqidati salihah, na aqida ambayo ni safi. Fausi bilistifadati min kutubihim, Na usia kwamba watu wapate faida kwenye vitabu vyao. Ibn Baz anasema stafidini kwenye vitabu vyao, wanakuja Ansar Sunna wanakwambiaje? Usistafidi kwenye vitabu vyao. Hawa ni madakhila, hawa ni jamia, hawa kadha. Ibn Baz anasema tustafidi, na Allah ametuambia fasalu ahla dhikri in kuntum madha in kuntum la ta'lamun. Ahlu dhikri nani? Ibn Baz tumemuuliza, ametuambia kwamba Amanul Jami ni Sheikh Mbora, Sheikh Rabi ni Sheikh Mbora. Ansar Sunna wao Sheikh Albani amesema kwamba wao ni dabita nashaat, wao ni watu ambao ni vitoto vimekuwa watahamasat, ambao wamekuwa na hamasa ala ghairi madha, ala ghairi huda min madha, min rabbihim, wakawa wamepita katika huda ambao si ya Mola wao Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hapa tunafuata maneno ya Ibn Baz na Ibn Uthaymeen ambao ni maulama wetu na Al-Albani, tunaachana na maneno ya Ansar Sunna kwa sababu wao ni watu ambao wameleleka ala huda min ghairi madha, min ghairi rabbihim. Kwa hiyo kufuata maneno ya ahlul ilmi ndiyo jambo ambalo ambayo inatakiwa, ama kufuata maneno ya watu ambao wameleleka katika huda ambao si ya Mola, huda ambao si ya Mola wao, hiyo ni jambo ambalo la yajuz. Haya maneno yatazamwe katika tazkia tanzihu da'wati salafiyya min al-alqab at-tanfiriyya, tanzihu da'wati salafiyya min al-alqab at-tanfiriyya lidoktor Umar bin Abdurrahman bin Muhammad al-Umar, kuanzia ukurasa wa 52 mpaka ukurasa wa 66. Kisha tumwangalie Al-Albani kabla ya kusoma hii fatwa. Kuna fatwa moja ambao ipo katika mtandao ya Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala, alikuwa akizungumza na Sheikh Zainu, tumefahamiana hapo, akasema kwamba Sheikh Rabii ana shida. Tumefahamiana hapo. Hii watu wa bid'a au mahizbi wameichukua ile fatwa wakasema, angalia Sheikh Albani amjeruhi nani? Amjeruhi Sheikh Rabii. Tumefahamiana hapo kwamba ana shida. Angalieni hawa, mtu mmoja akaandika, naye ni Sheikh Salim Bariani, akaandika kwenye Facebook, angalia hawa majadida, hawa majadida hawataki kusikiza maneno ya Sheikh Albani alipomjeruhi Sheikh nani? Sheikh Rabii. Naona Sheikh Rabii ukisikiza maneno anasema kwamba Sheikh Albani ukimsikiza katika maneno yake anasema Sheikh Rabii ana nini? Ana shida. Sasa tusome haya maneno ambayo Sheikh Albani anatafsiri ile kauli, anairudia ile kauli kisha anafanyaje? Anaeleweka wazi. Kwa maana shida ya Sheikh Rabii ni katika mahali ya madh. Kwa sababu maulama, kuna maulama ambao wanakuwa ni madha? Ni mutashaddidin katika masala ya nini? Katika masala ya jarhi na usulub. Na kuna wale ambao wanakuwa ni mutawassitun, na kuna wale ambao wanakuwa ni nani? Na kuna wale ambao wanakuwa ni nani? Mutasahilun. Lakini je, maulama huwa wanatofautiana katika jarhi? Utakuta wale maulama huwa wanatofautiana katika matamshi. Huyu anatamka tamshi kali, lakini wote maulama, hata wale ambao wamejeruhi kwa alfadha ambazo ni nyepesi, wote wanakubaliana kwamba huyu ni nani? Huyu ni majruhi. Kwa hiyo hata Sheikh Albani anakubaliana kwamba aliyoandika Sheikh Rabi na yale wale wote ambao amewaradi kwa haki, hata kama anatumia usulubu wa nini? Wa shida. Sisi tumefahamia hapo. Kwa hiyo hii si kwamba Sheikh Rabi amejeruhiwa, hii ni kubainisha kwamba Sheikh Rabi usulubu wake ni huu na wengine wana usulubu huu. Qala Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala fi haqi Sheikh Rabi, anasema Sheikh Albani kuhusiana na Sheikh Rabi wa Sheikh Muqbil na Sheikh Muqbil, nahnu bila shak, sisi bila ya shaka, nahmadu Allah azza wa jalla, tunamhimidi Allah azza wa jalla, an sakhara lihadhihi ad-da'wati as-saliha, kuiwekea kuiendeshea hii dawa nzuri, alqaimati ala alkitabi was sunna, iliyosimama katika kitabu na sunna, ala manhaji salafi salih, kupitia manhaji, kupitia ufahamu wa wema waliotangulia. Ameiwekea duatan, walinganizi, adidin, wengi, fi mukhtalafi albiladi alislamiyya, katika tofauti na mbalimbali ya miji na nchi za Kiislamu. Yakumuna bilfardhi alkifai, wanasimamia fardhi ya kifaya, alladhi qalla man yaqumu bihi, dawa ambayo au jambo ambalo wamekuwa ni wachache ambao wanalisimamia fil alam alislami alyawm, Katika ulimwengu wa Kiislamu leo. Falhatu ala hadhaini shaykhaini, kuwasema vibaya hawa mashekhe wawili, Sheikh Rabi' wa Sheikh Muqbil, Sheikh Rabi' na Sheikh Muqbil, ad-da'iyaini ila kitabi wa sunna, ambao wanalingania katika kitabu na sunna, wama kana alayhi salafu salih, na yale walikuwa nayo wema waliotangulia, wa muharabati alladhina yukhalifuna hadha an-nahj sahih, na wanalingania na wanawapiga raddi na wanawapiga vita wale ambao wanakhalifu hii manhaj sahihi. Huwa kama la yakhfa ala aljami, jambo lilivyo ni kama vile ambavyo haijifichi kwa watu. Imma ayasduda min ahadi rajulain, kwa jambo lilivyo huku kutukana, kuwatukana Sheikh Rabi na Sheikh Muqbil haitoki isipokuwa kwa mmoja wa watu wawili. Matusi ya kuwatukana Sheikh Rabi, jerhi ya kuwajeruhi Sheikh Rabi na Sheikh Muqbil haitoki isipokuwa kwa mmoja wa watu wangapi? Mmoja wa watu wawili. Imma min jahilin au sahibi hawa, imma ama waseme vibaya mtu ambaye ni mjinga au mtu ambaye anafuata matamanio yake. Anabainisha Sheikh Albani rahimahullah, aljahilu yumkinu hidayatuhu, mtu ambaye ni mjinga inawezekana akaongozeka tukamuongoza, li'annahu yadhunnu annahu ala shay'in min alilmi, kwa sababu yeye anadhania kwamba ana kitu katika elimu. Fa idha tabayyana alilmu sahihu ihtada, itakapokuwa imembainikia elimu iliyokuwa sahihi basi ataongozeka. Huyu ni mjinga. Amma sahibul hawa, ama huyu ambaye anafuata matamanio ya nafsi yake, falaysa lana ilayhi sabilun, huyu hatuna njia ya kumuongoza, illa ayahdiyahu Allahu tabarak wa taala, isipokuwa imma Allah subhanahu wa ta'ala amuongoze. Fahaulai alladhina yantakiduna ash-shaykhain, hawa ambao wanawakosoa na kuwasema hawa mashekhe wawili Sheikh Rabii na Sheikh Muqbili, kama dhakarna, wao hali zao wako kama tulivyotaja. Imma jahilun fayuallam, imma ni mjinga afundishwe, wa imma sahibu hawa fayusta'adhu billahi min sharrihi, imma ni mtu anayefuata matamanio yake, tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na shari yake. Wa natlubu min Allah, na tunamuomba kwa Allah, imma ayahdiya wa imma ayakhsima dhahra, tunamuomba Allah ima amuongoze au Allah subhanahu wa ta'ala amuangamize, yani kwa maana auvunje mgongo wake. Ikiwa hiyo ni dua ya mtu ambaye amefanya jambo baya. Thumma qala Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala, fa uridu an aqul, kisha akasema Sheikh Al-Albani kwamba nataka niseme hivi, inna alladhi ra'aytuhu fi kitabati Sheikh Dr. Rabi', hakika yote ambayo nimeyaona katika mambo aliyoyaandika katika vitabu vyote alivyoviandika Sheikh Rabii, ima iwe ni makala, kiwe ni kitabu, iwe ni kadha, annaha mufida, kama vyote vina faida. Wala adhkuru anni ra'aytu lahu khata, na mimi sikumbuki kwamba nimeona kwamba Sheikh Rabii anakosa. Angalia yale maneno niliyowaambia kabla ndio yanakuja hapa ya Sheikh Albani, sijawahi kuona kosa. Wa khuruja min an-nahj alladhi nahnu naltaqi ma'ahu wa yaltaqi ma'ana fihi, na sijaona kwamba Sheikh Rabii anachomoka katika manhaj ambayo sisi tunakutana naye na yeye anakutana na nani na sisi, sijaona hilo. Wa qala rahimahullah, inna hamila rayati aljarh wat-ta'dil al-yawm fi al-'asr al-hadir wa bihaqqin, hakika yule ambaye ameibeba bendera ya jarh na taadili, ya kuwajeruhi watu na kama kuwaadilisha na kuwapa tazkia leo hii katika zama hizi za sasa, wa bihaqin, na kwa haki, huwa akhuna Dr. Rabi', ni ndugu yetu kaka yetu Dr. Rabi'i. Walladhina yarudduna alayhi, na wale ambao wanamraddi, na wale ambao wanamfanyia raddi Sheikh Rabi'i, la yarudduna alayhi biilmin abada, hawamradi kwa elimu. Wale ambao wanamradi Sheikh Rabi'i wanajitamkia maneno, hawamradi kwa elimu, wanajisemea semea tu. Walilmu ma'ahu, na elimu anayo yeye. Wa in kuntu aqul, tunakuja kwenye yale maneno yetu yale, na hata kama ninasema daiman mara mara kwa mara, wa qultu hadha alkalamu lahu hatifiyan, Na haya maneno nimwambia Sheikh Rabii kwa simu akthara min marra, zaidi ya mara moja. Lau yatalattafu fi usulubihi, naona kwa mashaikh, lau kama angekuwa mpole katika usulubu wake, yakunu anfa liljumhuri minan nasi, angekuwa ananufaisha zaidi watu wengi katika watu, angekuwa anawanufaisha watu wengi katika watu wengi, yani angekuwa anawanufaisha watu wengi, sawa kanu ma'ahu au alayhi, sawa sawa wao wana msapoti au wako dhidi yake. Amma min haythu alilmi, ama kuhusu elimu, falaysa hunaka majalun linaqdi ar-rajuli itlaqa, kuhusu masala ya elimu hamna sehemu ya kuweza kumkosoa Sheikh Rabi. Kwa hiyo Sheikh Salim inatakiwa hii ibara aisome, aisa kadhalikum, aiwa asome hii riwaya kama imeipata basi apate na riwaya hii, kwa sababu hii riwaya ina tafsiri ile riwaya nyingine, kwamba Sheikh Rabii yeye masala anayosema anayasema kwa haki, na masala ambayo amemkosoa Sheikh Albani katika usulubu, si katika ilmu kwamba ameacha manhaj, abadan hajaiacha hii manhaj ya salafi, lakini masala ya usulubu. Na maulama tangu zamani walikuwa wanatofautiana katika asalibu, katika masalibu ya jarhi. Tayib, anasema falaysa hunaka majalu linaqdi ar-rajuli itlaqa, hakuna sehemu ya kumkosoa huyu mwanamme moja kwa moja, hakuna sehemu ya kumkosoa illa ma ashartu ilayhi, isipokuwa yale niliyoashiria anifan qabla min shay'in min ashiddati fil uslub, kwamba ana kitu katika nini, katika usulubu mgumu. Amma annahu la yuwazin, ama kuwa yeye hatamki maneno ambayo yako sawa, yani hana intibah, yani kwamba Sheikh Rabi hana maneno, yani hazinduki, yani hatumii maneno ambayo ni sawa, yani laysa la yatakallam bil intibah wal fitna, kwamba yeye hana fitna katika dawa yake, yani hana utambuzi katika dawa. Kusema kwamba yeye Sheikh Rabi hana utambuzi katika dawa, fahadha kalamun hazilun jidda, haya ni maneno ya hovyo sana, ni maneno dhaifu. Kusema kwamba yeye Sheikh Rabi hatumii akili katika dawa ni maneno ya hovyo, ni maneno dhaifu sana. Wa hadha la sabila lana, na hili naam, anasema fahadha kalamun hazilun jidda la yaquluhu illa ahad rajulain, hayasemi maneno hayo isipokuwa mmoja katika watu wawili. Yani mtu anayesema Sheikh Rabi hatumii akili katika dawa yake, imma hachomoki katika mmoja wa watu wawili, imma rajulun jahilun yanbaghi an yata'allam, imma ni mtu mjinga inatakiwa asome, wa imma rajulun mughridun, imma ni mtu mwenye malengo mengine ya mabaya, ima ni mtu ambaye ana malengo mabaya. Wa hadha la sabila lana ilayhi, sisi huyu hatuna njia ya kuweza kumuongoza, illa an nad'u Allahu lahu, an nad'u Allah lahu, isipokuwa kumwombea dua, ayahdiyahu sawa as-sirat, kwamba Allah amuongoze katika njia iliyofanyaje, iliyonyooka. Hadirun ya ikhwa, haya maneno yatazamwe katika Athanau al-Badi' min al-ulama ala Sheikh Rabi' bijam'i Sheikh al-Doktor Khalid ibn Zahawi al-Dhafiri. Anayo risala ndogo ambayo amekusanya maneno mengi ya ahlul ilmi wakiwa wanamsifia al-Imam al-Allama al-Sheikh Rabi' hafidhahullah ta'ala, kuanzia ukurasa wa 17 mpaka ukurasa wa 20 kuhusiana na thanaa ya Sheikh Rabi' kumsifia Sheikh Albani, kumsifia Sheikh nani, Sheikh Rabi'. Fastanau al-jamii min al-ulama, maneno mazuri ya kusifia maulama ala Sheikh Aman al-Jami, kumsifia Sheikh Aman al-Jami wa Sheikh Muqbil bin Hadi al-Wadi', na Sheikh Muqbil bin Hadi al-Wadi', wa Sheikh Rabi' al-Madkhali, na Sheikh Rabi' al-Madkhali, kathirun, maneno mengi. Waqad tawatarat aqwaluhum fi at-tazkiyati alayhim, maneno yamebubujika, yani yamekuwa ni mengi, yamemiminika maneno yao juu ya kumsifia Sheikh Rabi' na Sheikh Aman al-Jami na Sheikh Muqbil ni mengi. Bali kuhusu Sheikh Aman al-Jami kuna mtu mmoja ameandika risala ima ya majisteri au risala ya doktora kuhusiana na juhudu Sheikh Aman al-Jami. Risala ima ni ya majisteri au risala ima ni ya nini? Ni ya doktora. Juhudi za Sheikh nani, Sheikh Aman al-Jami, anatandika dawa ndani ya mamlaka na dawa katika nchi za Afrika sehemu mbalimbali. Sasa wewe unakuja kumsema huyu wali wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa lazima watu tuogope.
Lazima tuogope kuwasema maulama bila haki. Kwa hiyo vile vile wadhikrihim bil khairi, pia maulama wanawataja kwa khairi, wasalamati fil aqida, na usalama wa aqida zao, wal ilmi nafi' wal amali salih, na kama wao wana elimu ina manufaa na matendo yaliyokuwa mema. Hawa ndiyo maulama wetu wa ahli sunna jamaa. Kwa hiyo Ansaru Sunna hawa maulama wanawabeza, wanawatukana. Kwa nini wanawatukana? Kwa sababu ndio maulama waliosimama kuibainisha Ansaru Sunna, ndio maulama waliosimama kuwabainisha hawa masaidi kutub, hawa al-Qutubiyya, ndio maulama waliosimama kidete kubainisha haki za ulatul umur, ndio maulama waliosimama kubainisha Ikhwanul Muslimin. Hawa ndio maulama ambao walisimama na maulama aimma akina Ibn Baz, Ibn Uthaymeen, Al-Albani, wakaangalia juhudi zao wakaziona, wakazisema. Ansari Sunna hapo wakawa kinyume na hawa maulama, wakisema hawa maulama wanajua mambo ya fiqh, mambo ya hedhi na nifasi, hawajui mambo ya nchi, namna nchi inavyokwenda hawajui. Sasa lazima tufate maulama na tuachane na watu ambao ni nabita, ambao nabatu famadha fatahammasu ala ghairi huda min madha min rabbihim,